Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima liyundhira ba'san shadida min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin rabbal alamin. Ama kwa hakika sifa njema zote na shukrani zayo zote kwa ukamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia hisani kubwa kutuletea mwongozo huo sisi katika maisha yetu sisi mwanadamu aishi kwa amani na utulivu. Na kutokana na mwongozo huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahusia kwamba sisi katika kila siku ya Ijumaa kama alivyokuwa akifanya yeye akiisoma Suratul Kahfi, na akaelezea baadhi ya fadhila ya sura hii ukisoma. Na alhamdulillah wengi wetu sisi siku ya Ijumaa katika umati wake tunafuata sunna hii kwa kusoma sura hii, na kwa ajili hiyo kuna wajibu sio tu kuisoma bali kuifahamu na nini makusudio ya sura hii, na kwa nini sura hii ikawa ni sababu ya kupata nuru kwa Ijumaa hii mpaka Ijumaa ijayo. Nimesema katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kwa kutaja alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kasema kwamba kwanza mwanadamu kutokana na utukufu na neema hii kubwa anatakiwa kwamba atoe shukrani na mtukuze na kumsifu Allah, kwa sababu Allah akamteremshia mtume wake kitabu. Tena kitabu chenyewe walam yaj'al lahu iwaja, hakukifanya kwamba kitabu chenyewe kikaa kina mikanganyiko kama hakifahamiki ama kinaelekeza katika upotovu. La, kitabu hichi Allah subhanahu wa ta'ala amekiweka kiko clear, kila mmoja anakifahamu, kiko wazi kitabu hichi. Tena qayima, tena kitabu chenyewe hakibadiliki, kimesimama sawa sawa miaka kwa miaka tangu kilipoteremshwa mpaka leo, ndivyo kitabu hichi kinavyosoma vile vile, kwamba Allah kakihifadhi kitabu chake, hakuna mwenye kuweza kubadilisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema, liundhira ba'san shadida min ladunhu, tena kitoa onyo kali juu ya adhabu kutoka kwake, kwamba wabushira almu'minina alladhina ya'maluna salihat, na pia kutoa bishara kwa wale watakaoamini na baada ya kuamini kwao wakafuatanisha na matendo mazuri, matendo mema, kwamba hawa anna lahum ajran hasana, hawa Allah subhanahu wa ta'ala akawaandalia malipo yaliyokuwa bora. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika aya ya pili kwamba kazi ya kwanza kwamba kutoa onyo juu ya adhabu kali ambayo itakaofika kwa wale watakaokwenda kinyume na kitabu hichi, baada ya wao kuonesha shukrani, kisha wao wakaonesha kufuru, wakaenda kwenye kufuru ama wakadharau, wakapuuza yale maamrisho yake na makatazo yake, basi Allah anatoa onyo juu ya adhabu kali, lakini pia akatoa bishara njema kwa wale watakaoamini kitabu hichi. Kisha sio kukiamini tu kama hichi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni haki, bali baada ya hapo wakakifuatisha matendo kwamba yale Allah alioamrisha basi wao wakashikamana nayo, na yale Allah aliyokataza wao wakaachana nayo. Basi Allah hawa anasema anna lahum ajran hasana, hakika hawa Allah akawaandalia maandalizi yaliokuwa bora. Manake maandalizi yoyote sisi tutakuwa nayo katika ulimwengu tutaona sisi hili bora zuri, lakini jambo hili Allah alioandalia basi ni bora zaidi, kwamba kila utaona wewe kwamba unaliacha la Allah kwa ajili ya jambo fulani, basi fahamu kwamba Allah maandalizi yake alioandalia waja wake waumini wa hili ni jambo ambalo halina mfano kwa utukufu alioandaa. Lakini makithina fihi abada, tena hayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuandalia ambayo yalikuwa bora tena ni ya milele. Leo mwanadamu unaweza kumwasi Allah kwa ajili ya starehe tu ya muda mfupi, kwa ajili ya muda huu mfupi ulimwenguni, ukaenda ukafanya starehe kisha ukarudi, starehe baada furaha ikaja kwa karaha, baada ya kicheko ikaja kwa kilio, lakini sio janna Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema mtapoingia katika janna makithina fi abada, humo Itakuwa tena ni burudani, furaha, starehe za milele kwa milele. Lakini baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaelekea kundi maalum, akasema yundhira alladhina qalu tahadha Allahu walada, na kiwaonye wale ambao wanasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelezea kundi maalum ambalo kundi hilo linasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto. Kwa nini? Ma lahum bihi min ilmihi, hakika wao hawana ilmu juu ya hilo wanalosema, wala liabaihim, wala hawa baba zao waliokuta wakitamka neno hilo pia hawana ilmu lao. Kwa hiyo swala la ilmu tumesema swala hili kwa wazi, hakuna njia yote kimantiki ya kiakili, kimantiki ya kisayansi, kimantiki ya kimaandiko kwamba jambo hili halina ushahidi, kwamba Allah kuwa na mtoto ni jambo la mwanadamu akikaa akatafakar. Na ndio maana wakakuta leo hii dini ambayo inasema Allah ina mtoto ikafanisha kwamba watu wote kule ilipoanzia kule katika nchi za magharibi, kwamba ikafika watu wakaanza sasa kuacha dini, kwa sababu ikaja kufahamika kwamba haya maswala ya kimungu Mungu ni maswala uongo, ni maswala uzushi. Ndio maana leo ukiangalia watu wa magharibi wameondokana kabisa na mila walikuwa nao ile ya kwamba hii ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Kwa hiyo Allah asema kaburatan kalimatu takhruju min afwahihim, ni neno ovu mno hilo linalotoka katika vinywa vyao, kwamba hili neno ni ovu linalotoka katika vinywa. Kama watu wanaosema neno hili wao wanaona neno jepesi, lakini neno hili ni ovu. Tena Allah asema iyakuluna illa kadhiba, kwa sababu hawana ushahidi, kwa sababu hakuna kuprove katika njia yote neno hili kwa ni haki. Basi Allah anasema hawa hawatamki hilo neno wanalosema wao ile ni ovu, isipokuwa wao husema uongo. Swala la kusema kwamba Allah na mtoto ni swala ambalo halina shaka yote, ni uongo. Waislamu, neno hili sisi huwa hatulichukulii kwa uzito wake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea swala hili kwa uzito. Allah sema wakalu tahdhar rahman walada, na wao wanasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehma kwamba akajifanyia mtoto, ana mtoto. Anasema laqad ji'tum shay'an idda, hakika wao wameleta jambo la kuchusha mno. Hili jambo wanaosema wao ni jambo la kuchusha mno. Swala hili mwanadamu utaka katika masikio yako hata kulisikia usisikie, kwa sababu Allah anasema linachukiza mno mbele ya Allah. Na sio hivyo tu, takadu samawatu yatafattarna minhu, anasema Allah zinakaribia mbingu kuchanika kutokana na hilo. Mbingu kutokana na kusema kwamba wao Allah na mtoto, hili jambo lilivyokopo zito, mbingu kwa sababu imemfahamu nani Allah, basi zinakaribia kuchanika. Watanshakul ardha, na ardhi inakaribia kupasuka. Watahiru aljibalu huda, na milima inakaribia kuanguka kwa hofu na kwa hasira ya wao kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtoto. Allah anasema subhanallah kwamba kutokana na swala hili lilivyokuwa linachosha mno, mbingu na ardhi na milima, hivi viumbe ambao amba kaumba vizito, basi kutokana na swala hili kwa hasira la Allah kutamkiwa kwamba Allah na mtoto, vinakaribia kupasuka mbingu, ardhi inakaribia kupasuka, yani mbingu inakaribia kuchanika, ardhi inakaribia kupasuka, milima inakaribia kuanguka, kwa sababu ya wao kwa hofu na ghadhabu na hasira, kwa kuwa wamesema kwamba Allah na mtoto. Ndugu zangu katika imani, ili swala Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba tuwe nalo makini. Si swala kama rahisi kama ni maneno tukusema kwamba Allah na mtoto ni jambo rahisi. La, kitendo hiki kinachofanyika kwamba milima, ardhi, mbingu kwa hasira zinakaribia kuchanika, zinakaribia kupasuka. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema indau lirrahmani walada, kwa madai yao kwamba mwingi wa rehma na mtoto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah anasema kwa madai yao mbingu inakaribia kuchanika, ardhi inakaribia kupasuka, milima inakaribia kuanguka vipande vipande kwa hasira. Kwa sababu nini? Kwa madai yao ya kusema kama mwingi wa Rahmani kwamba yeye ana mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattahidha walada, wala yeye mwingi wa rehma hahitaji kuwa na mwana, yeye hana shida kuwa na mwana, yeye yupo na ataendelea kuwepo, yeye hahitaji mrithi, Yeye hana ukoo akataja ukoo wake uendelezwe, kwamba kuna siku ataondoka atahitaji ukoo wake. La, Allah subhanahu wa ta'ala yeye yupo na ataendelea na atakuwepo milele. Kwa hiyo tufahamu uzito wa neno hili, ndugu wangu Waislamu, ni neno zito kiasi cha kwamba Allah anasema, Allah Mungu wa Rahman anasema wamenakaribia mbingu kupasuka, kuchanika chanika, ardhi inakaribia kupasuka, na Allah akasema hata milima inakaribia kuanguka pale pale. Kwa sababu nini? Kwa sababu kusema kwao kwamba Mwingi wa Rehema ana mtoto. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi na atulinde sisi na vizazi vyetu kutokana na kalima hii, na wageuze wale ambao wenye kalima hii awalete katika haki. Na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika wacha Mungu, tuishi na wacha Mungu na tufufuliwe pamoja na wacha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.